Safari ya wana wa Mungu kuelekea huko mbinguni, wanapokumbuka maagano, furaha ya moyoni mwao. Safari ya wana wa Mungu kuelekea huko mbinguni, wanapokumbuka maagano, furaha ya moyoni mwao. Tutamuona Yesu wetu kwenye kile kiti cha enzi, tutakula mti wa uzima, tutakunywa maji ya uzima. Tutamuona Yesu wetu kwenye kile kiti cha enzi, tutakula mti wa uzima, tutakunywa maji ya uzima.
Karibu, karibu wageni wetu mliotutembelea.
Karibu, karibu, karibu sana.
Wapendwa, mulikuwa na shauku ya kuja kutazama.
Tunasema Mungu awabariki.
Karibu, karibu wageni wetu mliotutembelea.
Karibu, karibu, karibu sana.
Wapendwa, mulikuwa na shauku ya kuja kutazama.
Tunasema Mungu awabariki. Tujisikie huru nyumbani kwetu, kwani sote tu watoto wa baba moja. Usikuwe wa kuwasoka, tutachangia vya kimwili na kiroho. Ujisikie huru nyumbani kwetu, kwani sote tu watoto wa baba moja. Usikuwe wa kuwasoka, tutachangia vya kimwili na kiroho.
Amen, amen. Vraiment waimbaji wote tunasema Bwana Yesu awabariki sana. Basi tunafika muda mzuri wa kukumbusha, wa kukaribishana, ndio muda ambao tunafikia, kwani Biblia inatuambia kwamba wawili ama watatu hawezi kutembea pamoja pasipo kujuana na pasipo kupatana. Tutaanzia kwa wageni ambao wametutembelea kutoka kwa madhehebu mbalimbali, Katolika, Anglikana, Adventista, Protestante, Mema na kadhalika. Kama wako watasimama. Tutaanzia kwa upande wa baba, kwani wa baba ndio kichwa. Watajikaza wasimame, watupe salamu, watuambie jina lao na mahali ambapo wametoka, kusema nasi tuweze kuwapokea kwa shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Elia Kazamwani, mimi natokea kanisa ya EDD kwa Kiisi, na mwenye aliniongoza ni baba yangu Ndambajini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi kwa majina ni Nshimiyimana, ninatokea kuitende Sepake Bujovu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amen. Karibu sana, karibu sana.
Shalom.
Shalom.
Majina ni Etienne Tongo, mimi natoka kuwasha la Yesu.
Amen, amen. Karibu sana, tunakupokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wageni wetu ni wale. Basi tutaelekea kwa upande wa dada zetu. Kama Madhehebu nao watasimama mmoja mmoja, watupe salamu zao, watuambie kajina na watuambie pale ambapo wametoka, kusema na sisi kanisa la Yesu Kristo tuweze kuwapokea kwa shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu Mpatanishi Ngezao, natokea ku Notre Dame de l'Esperance na mwaliniongoza ni Mama Tuma.
Amen. Karibu sana dada, tunakupokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mama Tuma aliyekualika, Mungu akubariki. Amen.
Jina naitika kwa jina ya Mama Dorcas Buroko. Niko Mkristo wa CEPAC Beteli na niliongozwa na mjakazi wa Mungu Mama Dieme.
Ndio, ndio. Karibu sana, karibu sana. Amen, amen. Karibu sana dada Dorcas, tunakupokea kwetu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mama Dieme, Bwana Yesu akubariki. Amen.
Amen.
Basi kama wageni wetu kutoka kwa madhehebu ni wale, tunafika basi muda mzuri wa kupokea wapendwa katika kanisa la Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Basi acha tuwakaribishe wapendwa wetu. Kwa upande wa ndugu, tumeona watumishi wa Mungu leo, Mungu naye amewatendea mema, wametutembelea siku ya leo. Tumeona muongozi wa makanisa za Masisi, naye kwa heshima atasimama aweze kutupa salamu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Takatifu nyote na wasalimu mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Yesu ni mwema sana.
Ndio.
Vraiment.
Naona wakati wa kuwasalimia nyewe wote haitawezekana. Tukumbatiane, kila mtu amwambie mwenzake Yesu azabye.
Yesu azabye, Yesu azabye. Vraiment.
Amen, amen.
Asingalikuwa Yesu hatungeonana mara tena,
Ndio.
Ndio.
lakini kwa ajili ya maombi yenu Mungu alituokoa katika kifo na katika matatizo yote.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana nasema Yesu azabye.
Vraiment.
Na watakatifu wote waliosalimia mjina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Ni ndugu yenu Semucho Sebihoko na watakia sabato njema.
Asante sana.
Karibu mpendwa wetu, tunakupenda na ule Mungu aliyekulinda katika safari na katika matatizo ya ulimwengu, tunasema Mungu ahimidiwe milele na milele. Amena. Tumeona mtumishi wa Mungu Festo, naye siku mingi na haiko katika mji wa Goma, lakini Mungu amependezwa leo awe pamoja nasi. Karibu utupe salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu tena mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Imekuwa ni sabato ya saba na wala siko katika mji huu. Nilikuwa msafari ya Kisangani. Mungu aliniendesha vizuri, hata shida njia na matatizo mengi, lakini tulienda salama tukarudi salama. Kwa maombi yenu Bwana awabariki, tumefika salama. Mungu awabariki waombaji wote mjina la Yesu Kristo.
Tunakupokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Amena. Karibu kwa mzee wa Mahano, naye ni siku mingi na hatuko naye hapa Goma, tumemuona naye amekaribia. Karibu sana.
Haleluya. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana amekubali leo tumeonana. Tunasema jina lake lipewe sifa. Maana kuachana tena watu wanaonana ni mapenzi ya Mungu. Na hivi kwa maombi ya watakatifu tulienda salama na tumerudi salama. Walioombea wasafiri wote Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Na mahali pote ambapo tuliweza kupita wandugu na wadada walisema tuwasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Acha amani ya Yesu Kristo ishinde pamoja nasi.
Karibu sana, tunakupokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amena. Tumeona mtumishi wa Mungu kutoka Bukavu. Siku ambazo zilipita Mungu alipendezwa aingie kwa makanisa za Bukavu, lakini kwa muda huu Mungu tena amependezwa awe nasi katika mji wa Goma. Karibu, karibu mpendwa.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunashukuru sana tena kwa kutupokea. Nawaza inakuwa miaka 3.5 tuko Bukavu. Tuliendaka huko mkazi ya Mungu, na katika siku ya pili ya juma, ili juma ambalo tumeanza, tumefika hapa Goma pamoja na familia, mimi na mke na watoto.
Karibu, karibu.
Kusema kule kwenye tuliendaka walituaga vizuri, wakasema mwende Goma kwa salama. Ndio maana tuko hapa, tumefurahi tena kwa kutupokea.
Amen.
Tulipotoka miti walituambia tukifika Goma tuwasalimu mjina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Hata pia kanisa la Mganzo na kanisa la Bukavu wote walisema tuwasalimu mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu sana, karibu sana. Tunakupokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kusema amerudi tena hapa kwetu Goma, ila mke na watoto eti kwenye wako ni katika mji wa Ndosho, ndio kwenye wako. Tuna imani matumaini ya kwamba Mungu ataendelea kukulinda katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeona mpendwa wa Evariste naye alilaga kanisa kwamba anajielekezea Kichanga. Mungu alimulinda. Karibu kwake atupe salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nami nashukuru Mungu wangu sababu wakati nilishika safari kujielekeza Kichanga, Mungu alinilinda, nilienda salama, nikarudi salama, na kanisa lote la Kichanga walinituma wakisema kwamba nitakapoasili Goma nisalimie wapendwa. Kwa hiyo ninapana salamu za Kichanga katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Karibu sana mpendwa Evariste, tunakupokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu aliyekulinda njiani ahimidiwe milele na milele. Basi tunaendelea na kupokeana. Mungu anatutendea miujiza. Wapendwa wetu kutoka Kabutembo walipanga kama vile wanadamu ya kwamba leo watakuwa hapa, lakini Mungu amevikamilisha kama Mungu. Tunasema jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Basi kwa roho ya furaha na ya upendo, wapendwa wote watasimama kwa ujumla na karibu kwa mchungaji wao kutupa salamu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Shalom, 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 shalom. Shalom wa ndugu na wadada. Tunafurahia na tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba Mungu baraka, abariki kanisa hili ambalo limekubali kutupokea, maana Bwana anasema ya kwamba nyumba ambayo utaifikia wanawakaribisha. Semeni ya kwamba amani ya Bwana na baraka ziwe katika nyumba hii. Pia tunaombea baraka, Bwana Mungu awabariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Waliposikia ya kwamba tuna shauku ya kuja kuwatazama na kuwatembelea, hawakukataa, waliitika kwa roho ya upendo. Bwana Mungu abariki waongozi wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi na awashindanie. Tunawaombea mwisho mzuri kuliko mwanzo. Jina ni Habumugisha Jacobe, nikiwa mchungaji wa kanisa la Yesu Kristo Kabutembo. Bwana Mungu awabariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Wapendwa, tunawapokea kwetu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na sana, kwani mwenye hakupende hawezi kukutembelea. Mwana kufikia munyumba ule anakupenda, Na kwenye kuko upendo pale kuko umoja. Tunasema kwa umoja huu na kwa upendo huu, Bwana Yesu awabariki sana. Amina. Basi kwaya nayo ina viongozi. Huyu ni kiongozi wa kanisa, lakini kwaya nayo ina viongozi. Kuna chef de chorale na kuna president wa kwaya za Kabutembo. Tutaanzia ku president wa kwaya za Kabutembo, naye najua yuko mahali hapa, atasimama atupe salamu. Atakapomaliza kutusalimia, na chef de chorale wa hii kwaya naye atatupa salamu.
Shalom, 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 shalom.
Shalom.
Haleluya, kanisa la Kristo.
Amen.
Tunawapenda sana.
Vraiment.
Tunashukuru Mungu aliyetulinda wakati tulipopanga tukuje mahali hapa. Tulipanga sisi kama wanadamu, lakini Mungu kama Mungu akakubali. Asante kwa kutupokea. Jina langu ni Bolingo Festo. Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Esther Terana Bonner, nikiwa msimamizi wa kwaya ya vijana Kabutembo. Amani ya Bwana iwe nasi sote.
Amen. Karibu sana, tunawapokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tupokee msimamizi wa makwaya za hapa Majengo kusema na ninyi muweze kumfahamia. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wageni wetu karibu sana, ila tunasahau kitu kidogo. Mwenzangu Bolingo angesogea hapa. Vile vile chef de chorale Eric Kasore na mke wa Bolingo, mke wa Kasore, wote karibu sana, karibu sana. Na kwenye komite ya korali zote za Majengo nao wasimame. Sasa wangu mbona simuone? Wewe mnajisahau.
Amen.
Okay. Tunaanza sasa. Na mkwe nayo kama nasie hicho wakati yetu. Okay. Tunawakaribisha sana vraiment leo. Tunafurahi sana.
Ndio.
Lakini tutaanza tu salamu tu. Tutaanza salamu, nisalimie mwenzangu. Okay, karibu sana, karibu wageni yetu. Hivi jogisi tunatumika Majengo, chef de chorale, comité. Vraiment tunawapokea, mujisikie huru.
Ndio.
Hapa ni kwetu, si hatuwake na mpaka.
Ndio.
Tukifika Kabutembo tunakuwa tunafika kwetu. Tukifika Majengo tunakuwa tumefika kwetu. Kila fasi yote ni kwetu. Si hatuna ubaguzi. Basi tunashukuru sana, karibu muikale. Muikale kusikuwa kubasonga. Kwa yote yengine tutajua nyuma. Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Ni vile kinze vingelipashwa kuwa tu, inabidi presida apokee kamati anayotumika nayo. Tunasema Bwana Yesu awabariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amena. Basi tunaendelea kupokeana hapa kwetu Majengo, tunakuwa na furaha tele kwa sababu wengi sana wanapendaka, wanatumaka na mabarua waone kumuzee, lakini wema vinashindikana juu muda haiyafika. Lakini sisi wenyewe tunakuwa karibu na baba yetu, inabidi tuko tunajisikia fieri. Amen, amen. Juu Mungu ndio mwenye alipendaka amuikalishe hapa kwetu Majengo, na ndio maana wazee wote wanakuyaka hapa juu wako wanaenda ona mzee. Basi kwa heshima tutasi mama yetu atafika hapa mbele na mzee wetu karibu kusema aweze kutupa salamu mnamo jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Waimbaji, mbona mko mnalala?
Haleluya, haleluya. Mbaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo ndabatindira,
Sitawakawisha.
jewe ndi umugaragu wanyu.
Mimi ni mtumishi wenu.
Haleluya.
Amina.
Ariko ibisagize neza.
Lakini
Huyu mama amefanya vizuri.
Imana imuhe imigisha mu izina rya Yesu.
Mungu amubariki mu jina la Yesu Kristo.
Ndashaka kugira ngo munyumve.
Nataka munisikie.
Ndi imbere yanyu nk'umugaragu wanyu.
Niko mbele zenu kama vile mtumishi wenu.
Ko ijambo riravuze ngo
Kwani neno linasema eti
umukuru muri mwe ajya umugaragu wanyu.
mkubwa kati yenu awe mtumishi wenu.
Haleluya.
Amen.
Burya mwebwe ni mwe bakuru, ariko njye imbere yanyu ndi mutoya.
Nyie ndio wakubwa, lakini mimi mbele zenu ni mdogo.
Sema amen.
Amen.
Izina ryanjye
Kwa jina langu
nitwa Baseke.
naitika kwa jina la Baseke,
Naweza sema nyinyi wote mcheke.
nangagambako mwiboshe musheke.
Ndio jina langu. Haleluya.
Amen.
Bwana tubariki sote mu jina la Yesu.
Imani tuhimigisha hamwe mu zina lya Yesu Kristo. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa majina ni Sifa Mari. Hizi sabato mbili nilikuwa nakusaidia Kabutembo. Mungu aishi pamoja nasi siku zote.
Amen. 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 Amen.
Tuishinde na amani ya Yesu Kristo.
Amen.
Karibu sana mama yetu, wazazi wetu tunawapenda sana. Karibu na Bwana Yesu awabariki sana.
Amena.
Amena. Basi tunaendelea kupokeana. Mungu wetu ni wapie sana. Kwani kupokeana ni alama ya upendo. Kwenye hakuna upendo hatuwezi kufanya nini? Kupokeana. Na mimi ambao niko mbele zenu wananiita Jean-Claude Bonane. Kale kajina hawezi kasahau, nikiwa mume wa mke mmoja na watoto 6. Na mke wangu na atazogea hapa mbele muweze kumjua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa majina ninaitwa Furaha Barijona. Mungu atubariki mchana wa leo.
Amen. Bwana Yesu akubariki sana. Kwani Biblia inasema asema mtumishi wa kanisa awe mume wa mke mmoja. Juu bila mke hatuwezi weza kuongoza. Amena. Basi Bwana Yesu atubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama kuna wengine wageni kwa upande wa ndugu zetu kutoka ndani ya kanisa la Yesu Kristo, nao watasimama watupe salamu.
Jambo kanisa la Bwana.
Jambo sana.
Kwa majina nimeweza kutokea kanisa la Yesu Kristo Kanyaruchinya. Nipenda mchana leo tukusanyike pamoja tushinde na amani la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa majina ni Sami kutokea ndani la kanisa la Yesu Kristo Kanyaruchinya. Leo nitaka tuchangie neno la Mungu pamoja tushinde na amani ya Yesu Kristo.
Amen. Karibu sana, tunawakaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naona karibu wandugu nyinyi mnajua taratibu, karibu.
Shalom, shalom.
Shalom.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Bo, nilishika safari nikijielekeza kwa mji wa Kabizo. Bo, wakati nilitafuta rejea kurudi nyumbani, nililaga kwa mchungaji wa hapo Kabizo akisema nitakapowasili hapa Goma niwasalimu nyote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Basi ni mtoto wenu Frank Bakunzi, tushinde na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Karibu sana. Naona wote ni wale. Acha tuelekee kwa upande wa dada zetu, kama kuna wadada kutoka ndani ya kanisa la Yesu Kristo huko na kule, karibu kwao watupe salamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu Kristo lipewe sifa.
Amen.
Nami ni dada yenu kutoka Bunagana, kwa majina ni Beatrice. Nilitoka nikafika mahali hapa vizuri, sikupata shida yoyote. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Amani ya Yesu Kristo ishinde nasi.
Amen. Karibu sana dada yetu, tunakupokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni dada yenu kutoka Kabizo. Majina ni Nyitu Riki. Amani ya Bwana ishinde nasi.
Amen. Karibu sana dada yetu, tunakupokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Nanje ni mushiki wanyu guturuka Igisekuro. Ubwo nari nagiye mwadusengeye mu rugendo twagiye amahoro, twongeye kugera n'amahoro. Abasengeraga bari mu rugendo nibatagusari Umwami azabarengera.
Amen.
Izina kanje nitwa Uwimana Chantal, turiko n'amahoro y'Uwiteka.
Amen. Karibu. Tunakupokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Basi tunaendelea, tuna imani ya kwamba wageni wetu wote tumekwisha kuwapokea, tunawapenda, mketi na Bwana na Bwana awabariki sana. Basi tunafika ingine muda mzuri ya kusikiliza mahubiri katika wimbo. Kwa hiyo tutasi wamama karibu na nyimbo moja. Leo ni siku yetu, leo ni siku ya Sabato, ni sherti tujisikie raha kwa kuwa Mungu ndio mwenye ametupatia hii siku yote. Na taratibu zinaendaka ziko zinapishana polepole polepole, kadiri Roho wa Mungu ataendelea kutuongoza. Wamama nyimbo moja, watoto nyimbo moja, vijana nyimbo moja, na wageni wetu nyimbo mbili. Karibu kwao na Bwana Mungu awawezeshe.
Amekuwa akituburudisha kwa wimbo, na kama umekuwa mahali hapa, najua kwamba umetosha ndani sehemu yako. Amina, amina, amina. Basi tunafika wakati mzuri wa kusikiliza neno la Mungu, lakini kabla hatujasikia ni wakati mzuri wa kumsifu Mungu, kwani Biblia inatuambia kwamba kila wenye pumzi ni sherti wamsifu Mungu. Basi sote tutasimama. Karibu kwa mwimbisaji kwa dakika chache tu, naye aongozwe na Roho wa Mungu. Karibu na tunakaribisha yule atakayetuhudumia. Karibu kwao, Bwana Yesu awezeshe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Tutaimba.
Kwenye inapita na falme ine na falme hizo zenye nguvu sana, ufalme wa mwisho nao ni tofauti, sababu ulikuwa wenye kutisha. Danieli nabii na falme ine na falme hizo zenye nguvu sana, ufalme wa mwisho nao ni tofauti, sababu ulikuwa wenye kutisha.
Mstari ya 14
8 mpaka 9.
8 mpaka 9 inasema hivi mjina la Yesu Kristo. Na itakuwa siku ile maji ya uzima yatatoka Yerusalemu, nusu yao kwa bahari ya mashariki na nusu yao kwa bahari ya magharibi. Itakuwa kwa wakati wa kipwa na kwa wakati wa baridi. Na Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku ile Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Amen.
Amen. Haleluya, haleluya. Wakati wa ile maji itakapodhihirika, itakapobubujika, haleluya, haleluya. Moja itaenda mashariki, ingine itaenda kaskazini. Haleluya, haleluya. Anasema ya kwamba wakati itakapofanyika kama hivyo, maana itakuwa ni siku za mwisho, ile siku Bwana atakuwa mmoja na jina litakuwa moja. Haleluya, haleluya. Tena haitakuwa Baba na Mwana na Roho, hapana. Itakuwa jina moja ambayo inaitwa Yesu Kristo. Ile ndiye njia, ndiye jina moja ambayo walikuwa wanataja mahali hapa, maana walisema ya kwamba katika siku hilo jina itakuwa moja. Haleluya, haleluya. Na wote ambao wataamini wataamini katika jina la Yesu Kristo. Wale wote ambao watatembea ni katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao watakuwa na imani ni imani katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Jina itakuwa moja. Wandugu na wadada, ile jina ndiyo ambayo.
Tunawaambia ile jina ambayo tunawaambia kuokolewa ndani. Haleluya, haleluya. Ile jina ni jina la Yesu Kristo ambao waliamini wote walibatizwa katika jina la Yesu Kristo. Shalom. Waisraeli katika jangwa. Haleluya, haleluya. Walipofika kwenye bahari nyekundu, wote Biblia inashuhudia kwamba walipita ndani, wakabatizwa ndani kupitia Musa. Haleluya, haleluya. Walikuwa wanabatizwa katika jina la Yesu.